Yes, karibu mdau wa Fresh TV Tanzania, na ule usemi wa Watanzania usemao kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja limedhihirika baada ya maneno mengi kutokea hapa kati na vitu vingi kuibuka kwenye sakata kubwa ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza chanzo ni nini na vitu gani ambavyo vilikuwa vinaendelea baina ya Harmonize na DJ7. Sasa ule ukimya ambao umepita hapa wiki moja, leo nataka nikudhihirishie kwamba ukweli umejulikana na Harmonize mwenyewe ameamua kupost na kusema hichi ambacho mimi naweza nikakwambia bwana. Unajua nini? Hapa kati hapa DJ7 alikuwa na malalamiko mengi sana juu ya Harmonize, lakini Harmonize hakujibu chochote kile, alikuwa yuko kimya sana. Watu walikuwa wanajiuliza kwa nini Harmonize ameamua kukaa kimya. Je, ni kweli kile ambacho DJ7 analalamika kwamba Harmonize amemchukulia mtu wake wa karibu? Je, kweli kuna tuhuma zozote zile za Harmonize kuonekana kwamba anashare na DJ7 ndio maana ule ukaribu wa DJ7 umetoka? Hapa katikati tukaona ameachia goma nini, goma limekuwa kali sana Away na vitu vinginevyo. Tumeona support kubwa sana ya Harmonize kwa Marioo imekuwa nzuri sana na vitu vimekuwa hivyo, lakini sasa imekuwa tofauti kidogo baada ya Away kutoka. Masaa machache tu ambayo Away imetoka na inafanya vizuri sana pale YouTube, na nadhani ni ngoma ambayo inafanya vizuri kwenye digital platform pia. Lakini tukirudi kwenye kitu ambacho mimi nataka nikiweke sawa hapa bwana, baada ya watu kuzungumza na kusema kwamba DJ7 amechukuliwa mpenzi wake ambaye ni POSHYQUEEN, Harmonize hakulijibu hilo wala POSHYQUEEN hakulijibu hilo, lakini DJ7 alionekana kabisa ana malalamiko makubwa sana juu ya mahusiano yake, na kitu ambacho kilimuumiza ni usaliti ambao ulitokea baina yake na Harmonize. Sasa watu wakawa wanajiuliza nini ambacho kinaendelea hapa kati na kitu gani ambacho DJ7 kimemuuma zaidi. Sasa kumbe bwana, mahusiano ya DJ7 yalivunjika muda mrefu, lakini kukawa kuna zile vuta ni vutane za mazungumzo. Kama tunavyofahamu DJ7 na Harmonize ni family, kwa hiyo kukawa kuna zile za vikao vinaendelea. Sasa kipindi vikao vinaendelea bana na maisha mengine yakiendelea, kama tulivyoona DJ7 aliamua kuyamwaga hadharani watu wakajua, lakini baada ya watu kujua hayo yote, leo bwana nataka niwaambie bwana, DJ7 yale ambayo alikuwa anazungumza kwamba ameibiwa na vitu vinginevyo, watu wasaliti, watu wageukaji na vitu vinginevyo, Harmonize ameona poa kama mbwai iwe mbwai, ameamua kumposti Posh Queen bwana akiwa yuko naye sehemu hivyo ana enjoy kwenye boat na vitu vinginevyo, lakini wana enjoy nyimbo nzuri ambayo imetoka ya Away, ngoma ya Toto Badi ameshirikiana na Konde Gang mwenyewe Harmonize bwana.
Yes, karibu mdau wa Fresh TV Tanzania, na huu mwaka kama alivyosema Dayo utakuwa ni mwaka wa mabadiliko makubwa sana kwa watu wengi, kwa sababu umekuwa ni mwaka mzuri sana. Ni mwaka ambao unaonekana unaweza ukaleta revolution kubwa sana pia hata kwenye taifa letu. Ile kauli ambayo jana niliitumia kwamba watu wakae mkao mzuri sana na msanii Dayo, kwa sababu huu mwaka unaonekana utakuwa ni mwaka mzuri sana kwake, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vinaonekana vina uwezo ukawa na mabadiliko zaidi. Sasa hivi hata kama ukitaka kupitia page yake Dayo utaona watu wengi sana wamefanya challenge ya ngoma hiyo, lakini kubwa zaidi ambalo siku ya leo nataka niwaambie wadau wa Fresh TV, sio tena ngoma ambayo yeye mwenyewe aliifanya, lakini kuna kubwa zaidi ambalo amepata baraka kutoka kwa kaka zake ambao wameshatangulia kwenye muziki na wamefanya makubwa kwenye taifa hili.
Sasa mimi nikasema hii mbona kama imekaa vizuri sana mimi kuizungumzia hapa ili wadau wa Fresh TV waweze kujua nini ambacho kinaendelea huko mjengoni. Harmonize bwana ameamua kuyaweka wazi mahusiano yake kama DJ7 mwenyewe alivyokuwa analalamika kwamba amezungukwa, lakini sasa Harmonize aliona kukaa kimya sio kitu kizuri, aseme ukweli na yeye kwenye ukweli wa nyimbo tu, yani kwamba wacha wazungumze na nini na vitu vinginevyo kama shepu watu wakaitafuta Mloganzila.
Si mwingine Vivan Boy Chui kutoka Next Level Music ameamua kumbless mdogo wake Dayo bwana, kufanya naye remix ya huu mwaka. Kama niliwaambia jana kwamba huu mwaka bwana wamwangalie sana Dayo kwa jicho la tatu, kwa sababu unaonekana kama mwaka fulani hivyo mafanikio makubwa sana kwake, na kubwa zaidi nimeridhilisha kwenye kuitoa hii update, kwa sababu niliwaeleza tu siku ya jana kwa inaonekana kuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kikabadilika kwenye mfumo wa maisha ya Dayo kwa mwaka huu, kwa sababu kazi zake zinaonekana na huu mwaka ngoma ambayo ameitoa inaonekana kufanya revolution kubwa sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Yeye ameamua kumweka mtu wake mwenye shepu yake pale POSHYQUEEN, akionyesha kwamba anafurahia naye na yuko kwenye mahaba mazito sana. Mimi nikasema hii imekaa vizuri sana niweze kushare na wadau wa Fresh TV wao wana maoni gani juu ya kile ambacho DJ7 analalamika. Alisema kwamba watu wanazungukana na vitu vinginevyo. Alizungumza mengi sana, lakini tumeona Harmonize hakujibu, lakini tunaona Harmonize amejibu kwa kitendo kabisa.
Kwa hiyo ni mwaka mzuri sana kwa Dayo. Congratulations sana kwako my brother, watu wameipokea kazi yako na watu wanaendelea kupenda kile ambacho unachokifanya.
Ameamua kumpost yule yule ambaye watu walikuwa wanazungumza na DJ7 alikuwa anakimgusia Posh Queen.
Mimi nataka nikupe kitu ambacho huenda hujapita kwenye mitandao mbalimbali na ukalifahamu hili bwana, baada ya masaa machache tu nyimbo ya Dayo imefanywa remix na Vivan Boy.
Je, kwa kitendo kama hichi ambacho kimeendelea au kimetokea, wewe ulikuwa na comment gani au ulikuwa na maoni gani juu ya hili? Mimi nataka nione comment zenu kwa sababu mji umekuwa moto sana baada ya Harmonize kupost video hii ambayo yuko na Posh Queen wakienjoy kwenye boat.
Sasa mimi nikasema si mbaya, wacha nililete hili jikoni kabisa kupitia Fresh TV muweze kulifahamu na nyinyi pia kwamba bwana, sasa hivi mji umekuwa moto baada ya kusikiliza vimbo vikali vilivyotoka mwaka huu na kazi kali zilizotoka mwaka huu, basi Dayo amefanya remix na Vivan Boy huu mwaka, ngoma ambayo inafanya vizuri kwenye industry ya Tanzania, kwenye muziki wetu wa Bongo.
Lakini kikubwa yale mazungumzo ambayo hapa kipindi cha kati yali take time sana, watu walikuwa wakizungumza mengi sana, mitandao mingi sana, blog nyingi sana zilikuwa zikipost na kuzungumzia kile ambacho DJ7 akilalamika, lakini majibu kwa POSHYQUEEN hatukuyapata, majibu kwa Harmonize hatukuyapata.
Kwa hiyo Dayo tunaweza tukasema kwamba ameongezewa credit ya pili na ndugu yetu Vivan Boy Chui.
Mimi nimeyapata haya majibu na kukwambia wewe mdau wa Fresh TV kwamba twende sasa tukaziangalia hizi video and then wewe utaniambia kwamba ulikuwa na maoni gani au ulikuwa na comment gani juu ya kile ambacho DJ7 alikuwa anakilalamika na alikuwa anakisema.
Tunajua kabisa Rayvanny bana akiamua kukubless na kubless, tunaona mavokali mapopo ile aliibless sana na ngoma ilikuwa kubwa, aliwabless vijana wengi sana kwenye collabo na tukaona kazi imekuwa nzuri sana.
Huenda ukawa na kitu chochote kile, basi share comment yako na mimi hapo YouTube Niambie chochote kile ambacho wewe unakiona kiko sahihi kwenye hili ambalo linaendelea kwa upande wa Harmonize, lakini kwa upande wa DJ Seven.
So
Wewe unaona yuko sawa Harmonize, basi wewe dondosha comment yako, lakini kama unaona pia Harmonize amekosea, basi dondosha comment yako, mimi nitarudi na wewe kwenye kile ambacho kinaendelea. Hii ni Fresh TV Tanzania. Unaweza ukatembelea kwenye page zetu mbalimbali pale Instagram tunapatikana kama Fresh TV Tanzania, lakini Facebook tunapatikana kama Fresh TV Tanzania. Like, comment na share vile unavyoweza kupitia hii video, basi utakuwa umetisha sana. Pia unaweza ukatembelea kwenye page yangu ya Instagram napatikana kama Maka_Tanzania, pale TikTok unapatikana kama Maka_TZ. Utakuwa umetisha sana ukiweza kupiga story na mimi na ukiniambia chochote kile, basi mimi nitarudi nacho hapa hapa ndani ya Fresh TV Tanzania na kukwambia nini ambacho wewe umeniambia. So mimi nikushauri tu kwa muda huu hapa sasa hivi, hebu nenda katembelea kwenye page mbalimbali za Harmonize uweze kuona kile ambacho mimi nimekizungumza. Huenda ukahisi kuna kitu chochote ambacho unaweza ukashare na mimi zaidi, basi dondoka pale kwenye Instagram ya Harmonize uweze kuona hii clip ambayo ameishare masaa machache tu, akiwa yeye na POSHYQUEEN wakienjoy, lakini kuna baadhi ya watu wengine wakiumia. Wewe ulikuwa na mawazo gani? Wewe ulikuwa na kitu gani? Basi dondosha comment yako hapo niambie kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Hii ni Fresh TV Tanzania bana. Ni sehemu pekee kabisa inakupatia habari zote za ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi.